Nataka hadi kupata mtazamo wako kwenye tetesi hizi ambazo zipo. Tumemwona kocha Juma Mgunda, ukiachilia mbali maisha yake ya Coastal Union na mahali pengine, nataka tuzungumze haya maisha yake akiwa na Simba. Amewahi kuwa kocha mkuu pale, akatoka akaenda kwenye timu ya wanawake, amerudi tena kuja kuichukua Simba. Unadhani Simba watakuwa sahihi kiasi gani kama wakiamua kumwezesha kocha Juma Mgunda na wakamkabidhi timu kwenda nayo kwenye msimu mpya unaokuja?
Kwangu mimi nitafarijika sana kwa sababu unajua ndio maana narudi pale pale kwamba wazee tunakuwa hatuaminiani sana. Kwa sababu angalia Mgunda, nakumbuka kabla Robertinho hajaja, Mgunda ndio alishika timu.
Ndio kabisa,
Nadhani ilikuwa kwenye kugombea kuingia kwenye makundi.
kaipeleka group stage
Yeah.
Kaipeleka. Lakini baadaye alifanya sana tu.
na boli likitembea kweli kweli.
Lakini baada hapo ifanyaje? Walimuondoa. Kwanza no, hawakumuondoa lakini walimletea nani? Robertinho, yeye akawa msaidizi.
Robertinho,
Imeenda baadaye wamemuondoa akaenda kwenye nadhani kwenye timu ya wanawake.
timu ya wanawake
Lakini sasa hivi wamefanya nini?
Wamemrudisha.
Wamemrudisha, hajafungwa hata mechi moja. Sasa ndio maana nasema tukiaminiana, mfano Matola yuko pale muda mrefu. Kila kocha anayekuja Matola yuko pale. Kuna vitu anavichukua pale kwa watu, sio?
Ndio
Kwa hiyo mkiwawezesha yeye na Mgunda nadhani wanaweza kufika mbali. Washirikishe tu kwenye mambo ya usajili kwamba tunataka wachezaji wa aina gani. Tunaweza kusonga. Ndio maana nimesema, mmeniuliza kwamba kwa nini wachezaji wa makocha wa ndani hawapei timu. Ni kulingana kwamba watu hawaamini, lakini Mgunda ndio ile kwamba timu inapofeli wewe unaenda kuiokoa, unaletwa.
unaletwa.
Sasa sio sahihi.
kabisa.
Yeah.
Kuna mchezaji anaitwa Clatous Chota Chama. Kila usajili unaofanyika hapa nchini amekuwa akihusishwa na kwenda Yanga, kwenda Yanga, kwenda Yanga, lakini baada ya usajili kufungwa anacheza Simba. Maisha yake yote ambayo amekuwa kwenye ardhi ya Tanzania. This time tena anahusishwa kwenda Young Africans. Kwa timu iliyopo pale Yanga, position anayocheza na uwezo wake namna ukimtazama, unadhani linaweza likawa chaguo sahihi kwa kiasi gani Young Africans kwenda kumuingiza kwenye kile kikosi ambako kuna kina Pacome, kuna kina Stephane Aziz Ki pamoja na wachezaji wengine?
Mimi nadhani Chama anaweza kucheza sehemu yote. Yaani kwa timu zetu hapa za Tanzania, nadhani Chama anaweza kuingia kwenye timu yote. Nadhani kama atakuja Yanga family life, kwa sababu kwa aina ya wachezaji wa Yanga waliopo nadhani atakopi tu nayo, kwa sababu ni mtu ambaye naye anatumia akili kama wakina Azizi, wakina Pacome. Japokuwa ni usajili, unajua naye kama amemaliza mkataba ile kutikisa lazima iwepo, sio? Ya,
Yeah.
Saa nyingine kama unawaamshaamsha ili mzigo pale ukae vizuri.
lakini unaamsha. Kwa hiyo ya, lakini nadhani kwa Chama iwe Azam wapi atacheza sehemu yote.
Yanga iwe Yanga iwe Simba iwe Azam, ni mchezaji gani kaka Edibily ambaye wewe unatamani ungecheza naye? Yaani enzi zako angekukuta au leo kama ungerudi ukawa yule Edibily, ungependa sana kucheza naye?
Pacome.
Jamaa anajua sana mpira.
Sana. Wewe jamaa. Yaani unajua Edo
Sogea kwenye mic.
unamkumbuka Steven Musa?
Marehemu Steven Musa. Yeah, alikuwa Tukuyu, nimemwona anacheza akaja Yanga.
Yeah, unamjua? Yeah. Sasa okay, wanapishana vitu vichache. Pacome ni mtu ambaye anaweza kudibo sana.
Yeah.
Lakini ni wachezaji ambao unapoonyesha unataka kitu, ameshatoa pasi kwa wakati na muda sahihi. Ni kama Steven Musa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao kwangu kama nakumbuka uchezaji wangu nilikuwa napenda kwa sababu nilikuwa na spidi. Kwa hiyo unapoonyesha wewe ni ya, sasa ni wachezaji ambao mchezaji ambaye unaweza kuonyesha kakupa sehemu sahihi na wakati.
Weka kwenye njia.
Kwa hiyo ningetamani kucheza naye lakini ndio hivyo tena.
Nyakati. Ndio mmeshapishana nyakati tena.
Jana na leo. Jana na leo.